Akamwagiza kwamba naomba umchinje huyo mtoto, namtaka mwenyewe. Hapa sasa Ibrahimu alaihi salam anapewa habari na Mwenyezi Mungu kwamba mchinje huyo mtoto, anajaribiwa Ibrahimu. Akaamka asubuhi akamchukua mwanawe, baada ya kumbebabeba na kumliwazaliwaza, ndipo akamwambia, Mungu ameniotesha usiku na kuchinja mwanangu, unasemaje? Na ndoto ya manabii na kuwa kweli, licha nimepata tabu, nimevumilia mpaka uzeeni kwangu nimekupata wewe, lakini agizo la Mungu sasa ananiamrisha kwamba nikuchinje, unasemaje? Pale pale mtoto akamwambia, baba, fanya unachoweza, utanikuta insha Allahu minasabirin, miongoni katika watu ambao wanaokusubiri. Tazama, mtoto anapewa agizo la kuchinjwa, anasema madhali amekuambia Mungu chinja. Hebu wewe amka asubuhi kesho, fanya homework hii ninayokuagiza, mchukue mtoto wako wa kiume, alafu mwambie mwanangu, Mungu kaniotesha usiku, kaniambia nikuchinje, unasemaje? Basi mawili yatatokea moja, lakini kubwa, mtoto atasogea kwa mama yake na kumuuliza, mama, kwani baba siku hizi analipuliza? Yaani ana wasiwasi labda wewe unavuta bangi kwa yale maneno unayomwambia. Ibrahimu akamchukua mwanawe akampeleka sehemu za mbali, inasemekana alimfunga usoni ili asimuonee huruma. Wakati anachinja yule mtoto zaidi ya mara tatu, kile kisu kinagoma kuingia, mpaka Mungu ananadi anasema, Ibrahimu, usimchinje mtoto, nilikuwa nimekupa mtihani baina ya mimi na mtoto wako, unampenda nani? Kumbe wewe mapenzi yapo kwangu mimi wala hayapo kwa mtoto wako. Ndipo Mungu akamshusha Jibrilu alayhi salam akiwa na kondoo kwa ajili ya kuchinja Ibrahimu. Jibrilu akawa anashuka na takbira, Ibrahimu anaitikia na Ismaili anaitikia. Pale ndipo akapatikana kondoo akawa kichinjo badala ya Ismaili alayhi salam. Kondoo akawa kafara ya kuchinjwa badala ya Ismaili alayhi salam. Kwa hiyo haya matukio na watu sisi wanapoenda Maka wanafika mahala ile siku ya Idi yenyewe sasa wanachinja. Kule kuchinja ni kuashiria kana kwamba Ibrahimu alivyotaka kumchinja mwanawe. Wanakwenda kule Maka, wanafika mahala wanapiga mawe ile sehemu ambayo shetani alikuwa anashuka na kumshawishi Ismaili kwamba anakubali vipi kuchinjwa kwa sababu ya ndoto. Wakati wanaokota mawe kumpiga yule shetani, na sisi tukienda Maka hatupigi mawe shetani, ila tunaashiria kile kitendo ambacho Ibrahimu na Ismaili walifanya, nasi tunaashiria kama alama ya kurusha mawe kumpiga shetani, lakini haimaanishi kwamba shetani anawekwa mbele. Hapana, tunafanya ile alama kama vile alivyofanya Ibrahimu na Ismaili wakati Ibrahimu anataka kumchinja mwanawe katika kurusha kule mawe. Sasa leo wanatokea watu wasiofahamu Uislamu wanakuambia kule Maka kuna shetani kaekwa, tunampiga mawe. Hapana, ile ni alama, tunafanya ishara kama walivyokuwa wamefanya Ibrahimu na Ismaili katika kumpiga mawe shetani. Kuna kisa kimoja, kuna mtu nasikia aliwahi kwenda Maka, wakafika mahala, kuna mahala wanatakiwa wakapige mawe shetani. Yule bwana wakati anaamshwa asubuhi kwamba twende tukampige mawe shetani, akasema mimi siwezi kwenda kwa sababu shetani mimi hajanifanya chochote. Nyinyi mnakwenda kumchokoza shetani, nendeni wenyewe ukamchokoze, mimi siendi kwa sababu hajanifanya chochote. Wenzio wakaenda wakarusha mawe wakarudi, akawaambia mshamchokoza shetani, subirini sasa kinachokwenda kutokea. Usiku shetani kama alivyokuwa na hila akamfata yule bwana katika ndoto, akamwambia we mshikaji wangu sana, Tena we rafiki yangu sana, unanitetea sana, mi napigwa mawe kwa nini? We unakuja unanitetea, mi nataka nikupe zawadi, unataka kwenda nchi gani? Yule bwana akasema, mi katika maisha yangu natamani kwenda Marekani. Basi yupo katika ndoto, akamwambia panda mgongoni. Yule bwana akapanda katika mgongo wa shetani, akawa anamtembeza kama masaa 3. Mwisho akafika mahala wakakuta mji umechangamka, mataa yanawaka. Shetani akamwambia, ndugu yangu, unaiona sasa ile ndo Marekani. Akamwambia tushuke. Akamwambia huwezi kushuka kwa sababu hatuna pasipoti wala visa, tutakamatwa. Wewe tazama huku huku, hii ndo mji gani, huu ndo mji gani? Akamwelekeza miji yote. Mwisho wa siku yule bwana akabanwa na haja kubwa. Akamwambia, bwana mkubwa, mimi nimeshabanwa na haja kubwa, sasa nataka kujisaidia, tushuke. Akamwambia hapana, huwezi kushuka, jisaidie tu huko huko. Bwana akasema si nitachafua mazingira chini. Akamwambia acha ujinga, Marekani yote unavyoiona imeezekwa bati, kinyesi chako hakifiki chini. Yule bwana hapo hapo akajiachia, yani akajisaidia haja kubwa. Anamaliza kujisaidia haja kubwa tu, anastuka, anajikuta yupo katika hema na kashachafua hali ya hewa mule ndani. Anawaza huyu shetani hana adabu hata kidogo, kumbe ndo alivyo hivi, nini cha kufanya? Akatoka nje akasafisha. Yule bwana akaenda kuchukua kiroba akatia mitofali kama 30, akawa anaamsha wenzie, Abdalla, Abdalla, leo tuende kumpiga mawe shetani. Abdalla, Abdalla. Wakamuuliza, we jana si ulikataa? Akasema huyu shetani alivyonifanya mimi sio mawe, mimi na mitofali naua kabisa. Kwa hiyo kitendo hiki sisi pale tunafanya ishara tu ya kumpiga shetani, lakini shetani hayupo, ila tunafanya ishara kama waliofanya Ibrahimu na Ismaili katika kumpiga mawe shetani. Nini cha kufanya?